Pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Muangalie vile. Yaani sura kama mbega. Yaani wewe wakupigwa na Zunde wewe.
Kaniwahi, kaniwahi.
Kwa kuwai nini? Baba Juma, tatizo wewe mzembe mme wangu. Eh? Huu mwili wa mazoezi kabisa huu. Wewe wakupigwa na mtu kama yule. Eh? Bonge nyanya yule ana nguvu gani yule wewe? Unasema kakuwai, kakuwai vipi? Wenzo wanapigana kwenye nani wako tikneko wanasema. Eh?
Mazoezi nimeacha muda mrefu.
Eh.
Toka kipindi kile nilifanya mazoezi ya kwaya na kuruka kamba.
Sasa sikiza nikwambie mme wangu. Sikiza nikwambie, kuanzia leo utakuwa mtu wa mazoezi. Wewe huwezi kupigwa pigwa tu kizembe namna hiyo. Yaani mtu anakupiga na kuumiza hivi kweli. Mwenzio sura yake iko soft, hajaumia hata kidogo. Hata hajakuchunika hajachunika. Wewe kakuumiza kakubonda bonda utafikiri umepandiwa na treni bwana.
Ngumi timing.
Ngumi timing wapi? Kumbe unajishauaga humu ndani tu, una lolote wewe. Una judo wala nini? Judo zako zinaishiaga nanio tu. Mwangalie hivi. Sasa kuanzia leo mazoezi mimi nataka ufanye mazoezi. Mimi nataka nikipita mtaani nionekane bwana mme wangu Jackson.
Mimi si mgambo sana.
Mgambo gani?
Nimepita mgambo.
Umepita mgambo mbona umepigwa? Umepigwa kitoto kabisa, ugambo gani huo? Eh?
Naulisha enzi.
Wewe Baba Juma usinitibue tena, nitakutia ngumi tena nyingine hapo hapo. Sasa nakwambiaje, kuanzia kesho ununue kwanza nguo za mazoezi. Utafute traki nini, ufanye mazoezi. Mimi mwenyewe nitakufanyisha mazoezi. Uwezekani kupigwa kitoto kitoto namna hiyo. Unanipa mimi kazi hapa kwanza kukuchua, kukufanyia hivi. Eh?
Na kwa mazoezi tunaanza jogging, tunakimbia pana kifuru.
Ndo kupigana kukimbia hapa na kifuru.
Pumzi sasa tunatafuta pumzi hapo.
Hao ndo wanataka kuleta zile staili za nani za manini? Za manani? Shauri yako, utafia ulingoni.
Imeniuma, imeniuma na bado naendelea kuumia. Sasa tapiga tizi kweli mwanzo mwisho sasa hivi.
Mimi sitaki kuongea na wewe kwanza, ushanikera, sitaki.
Tukafanya mazoezi kukimbia G7.
Sitaki nishauriwe, namtangaza ngwa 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 ngwa, huyu hapa huyu hayupo. Nampenda, nikilipata penzi jipya hapo.
Good morning. Good morning, my neighbors. Good morning, my neighbors. It's a beautiful day. Jamani, jamani, Daa Zuu. Umependeza shoga yangu tena, umemechisha tena, umemechisha kijora, umemechisha hicho kiwigi tena, umekaa kama chimama jamani. Sasa Daa Zuu, ngoja nikupashe. Juzi jana mlivyokuwa mambo yalivyokuwa mashikoro mageni. Ndugu yangu sisi Bajuma akaanza kupigana na Zunde. Nakwambia Zunde kamshikilia Bajuma ile shingo kama jogoo anataka kutawanyishwa mwili. Wamedundana, wamedundana. Nikasema udaku abadani, kwa nini upite hivi hivi? Nisienda kumwambia shoga yangu, nisimuhadisie. Baba Juma kadundwa wewe. Amezibuliwa. Ah, Daa Zuu sasa mbona nahadisia umbea alafu hauko supportive? Huniambia hata wacha. We, usiniambie, sijakuzoea hivyo shoga yangu. What's the problem? Eh?
Yaani unajua mtenda huwa anasahau, ila mtendwa huwa asahau. Kuna siku moja, kuna dada alikuwa, wengine wanamuita wifi, wengine mtoto, wengine rafiki.
Huyo wifi mtu sasa akaenda akairoga familia, kisa tu eti aliibiwa hela. Kwa hiyo yule familia nzima akaitia upofu. Baada ya kuitia ile familia upofu, familia ilikawa inahangaika, mara wapitie hapa, mara wazungukie huko kumtafutia hela ili wampe yule bidada. Ila yule bidada aliweka pesa mbele kuliko utu. Sijui unanielewa. Baada ya hapo ile familia bahati nzuri kwenye vile vibubu vyao akapasua vibubu akapata hela akampa yule bidada. Basi yule bidada akawafumbua macho ile familia. Alafu sasa baadaye huyo huyo bidada akaenda kwenye hiyo familia akakutana na msichana, eti akawa anataka tena kumhadisia story kwamba kasahau mwanzo kuna ubaya alimfanyia. Basi anakuja hapa anajichekesha chekesha ngwe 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 ngwe. Sasa si hapo mimi nimejifunza. Je, unapomtendea mwenzako ubaya unakuwa unasahau kwamba baadaye utamhitaji, baadaye atakuwa msaada kwako, au yale yako mambo ya moyoni unaweza ukampa. Baada tena yule bidada aloroga watu kuambiwa ukweli, akawa anajizugisha kwenye miondoko, mara ang'ate kucha, hatua ya kwanza, ya pili mkono kiunoni, anaondoka kama vile gugu mtu, anajizugisha, mara kakata kona, ngwi ngwi, yule mwenda azimu mkubwa. Wewe umetupofua macho. Ni jana tu eti leo hii unajifanya mwema, unakuja hapa unajishostisha. Mimi nataka ushosti na mtu, ushantia ukipofu. Wewe hata kuniua si unaweza? Sasa kama ungeniua ungeweza kunifufua. Wigi kama kabichi.
Zunde, ndugu yangu.
Ndio.
Siku nyingine bwana usije na madili ya ajabu ya ajabu haya. Madili haya mipango ya ajabu ajabu ya kufanya tunashindwa kuelewana hapa mjini hapa. Sio kuja nayo ndugu yangu.
Ah, sasa ile silikuwa njaa, alafu lakini pia tushajifunza kwa namna moja au nyingine.
Kwa hii inakuonyesha kabisa natakiwa muishi hivi.
Usema mara kwanza ulikuwa unatembea hivi. Mara pili utapigwa kitumbo. Mara siku nyingine ulikuwa unapigwa kishu.
Sasa si bora kitumbo kipigwa kichuu.
Ndio itakuwa hatari bwana, unatembea hivi kama breki ya ndege juu juu. Ukikipalia na mwaka unaka namna hii.
Watu wanakuangalia ni huyo. Kuna wanakuona huruma, kuna wanakutamani.
Kama tena kama jinsi ulivyo na hivi unakuwa kama tamaji.
Hivi.
Sema tuende mbele kurudi nyuma. Yule mwanao nilimind sana.
Baba Juma.
Baba Juma Alizingua kinoma noma yani. Akaanza kutaka kuongea ongea unafiki wake sijui nini na nini. Mara ngumi ngumi hivi na hivi nini.
Sema nini? Tumsamehe tu.
Au sio?
Kumsamehe kwa sababu si mambo ya kawaida haya, na sisi binadamu.
Na sisi wanaume
Umeona bwana? Na sisi ni wanaume kwa sababu sisi ndio tumelianzisha. Na yote amekuja kwa sababu sisi wenyewe.
ni mimi na wewe. Mimi na wewe ndio tunasababisha yote haya. Lakini kama tungeelewana toka mwanzo
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Sasa nikapiga hesabu.
wala yasingewakuta.
Nikapiga hesabu sasa kama vile nakuwa kipofu. Na salenda siku hizi wanakataza kukaa. Ningekaa wapi kuomba?
Mimi hapa nilikuwa nimeilenga.
Ningeombea wapi?
Mimi hapa nilikuwa nimeilenga Mwenge. Sasa nikasema pale Mwenge nikikosea niko jeshini.
Unavobutuliwa pale.
Sijui itakuwaje ndugu yangu.
Sijui nikikueje.
Ila baridi barafu.
Eti
Yote kwa yote ndugu yangu tusameheane, yameisha.
deal done.
Bwana deal done.
Deal done, deal done, deal done.
Ndugu yangu Masantula tena. Bwana Masantula. Kwa kwetu kwetu kwetu. Bada kwetu. Pwi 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 pwi.
Simama bwana, changamka. Simama, muda wa mazoezi ndio umefika, ndio huu sasa. Sasa mbona umederevera hivi? Eh? Jikaze bwana, hebu luka luka, luka luka, luka luka kwanza, nani chemke mwili uchemke huo. Mwili uchemke. Juu chini, juu chini, juu chini. Sio hivyo tu. Lazima uwe ngangali bwana. Wewe unafikiri mazoezi mchezo mchezo haya? Mpaka mimi najua haya mazoezi haya mwenzio nishapitia jeshi. Nimepata hadi cheti mitashunta. Haya, nenda hivi kinani? Chula chula sasa. Sasa unafanya mazoezi na miwani rafiki yangu. Haya, rudi, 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 geuza. Rudi. Tena. Msamba sasa, msamba, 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 msamba hiyo.
Mapili bwana.
We. Msamba we, hebu nyanyuka, msamba gani huo?
Hebu nyanyuka, nyanyuka. Msamba upigwi hivyo. Msamba unapigwa hivi. Msamba unapigwa hivi. Unaniona mimi ninapopiga msamba huu? Msamba umeuona? Sasa ule wako sasa. Fanya kama nilivyofanya mimi. Nataka msamba hapo faster. Wewe unafikiri cheti kile cha mitashuta nimepewa hivi hivi? Eh? Hebu nyanyuka juu, nyanyuka juu, ruka ruka. Ruka ruka, maana una mzembe wewe. Wewe ndio maana umepigwa kumbe wewe. Nini? Bwana, hebu fanya mazoezi. Mbona uko hivyo bwana? Haya, hebu simama kidogo hivi. Hebu rusha rusha zile nani ngumi ngumi za fasta fasta. Bwana, mikono inyooke. Nyoosha hiyo mikono. Sio uniletee mimi ngumi sasa. Mazoezi gani haya? Kwa leo utaishia bado, unaona utakufa. Kaa hapo kwanza. Mazoezi gani unaniletea? Mimi nitakuwa na sikufanyishi mazoezi. Kaa.
Vipi, mbona umekuja kama nani yule alomsaliti Yesu?
Niache kwanza na stress.
Inakuwaje?
Ah, mimi na stress kwanza.
Una stress gani?
Subiri kwanza ni marinate.
Mbona umalizi kila siku ni hivyo hivyo?
Mimi naona kuna watu wana visasi.
Kwa nini?
Humu ndani tunaishi kwa revenge revenge.
Revenge gani sasa?
Ipo siku kuna mtu atanimwagia tindikali.
Sasa hiyo tindikali unatakiwa unieleze mimi kitu gani nimekufanya wewe?
Zunde, ugomvi tumemaliza hatujamaliza?
Ugomvi tushamaliza. Kwa nini sasa unataka ugomvi na mimi?
Aha. Kwa nini Daa Zuu kiweka kitu hapa?
Wapi?
Hapa kwenye moyo. Nimeenda namsalimia, naanza kumpa, si unajua wanawake tena udaku nini nini nini, nampa umbea mambo yaliyotokea yaliyojiri, eti kakikunja. Ananiambia kuna dada mmoja aliwatia watu upofu, alafu anajichekesha chekesha ngwengwe ngwengwe. Si ananipiga vijembe?
Sasa hivyo vijembe, hebu sikiza nikwambie kitu kimoja. Mbona mimi na Masantula tumekaa tumezungumza vizuri, tumecheka, tumefurahi wanaume. Tatizo lenu nyinyi wanawake mnashindwa kupendana kwa wakati mmoja, chuki imezitengeza sana, ziko mbele.
Hana.
Kwa nini msipendane nyinyi kwa nyinyi?
Hakuna. Zunde, kuna wanawake afu kuna mwanamke mie. Mimi niko tofauti kabisa na wanawake wengine duniani. Mimi kitakachotokea hapo hapo nasahau, nasamehe, sinaga hata mambo.
Yaani hapo hapo unasahau na unasamehe.
Hapo hapo na nikiamua kusamehe nasamehe, sihangaiki.
Sawa.
Mwanamke yule ndo wanawake wa Uswahilini.
Sawa.
Mimi ajui mwenyewe mlivyonitesa, nimeibiwa hela. Bado nimeibiwa milioni. Nikatumia milioni 2 zangu na 800,000 kuwafanya nyie ni wa profes macho. Bado nikawasamehe nikawatolea macho. Yeye hilo alioni. Ananifanyia hivi.
Hapo kweli kuna wanawake alafu kuna mwanamke wewe.
Ehe, mimi wa tofauti.
Ambaye unaweza ukatumia hela nyingi kwa ajili ya kitu kidogo. Wewe ni wa tofauti sana, nakubali.
Hiyo unajua ilitokea emergency. Kuna emergency.
Wewe mwenyewe ndio umesema kuna wanawake alafu kuna mwanamke wewe ambaye unaweza ukatumia mihela kibao kwa ajili ya kitu kidogo, kesi ya kuku na unauza ng'ombe.
Hiyo ilitokea tu kwa sababu familia nzima ndio ilinisaliti. Ila mimi ninachosema mimi sinaga kinyongo. Ongeeni jamani, ongeeni jamani.
Sawa, mimi kwa sababu nataka
Nitakuja hapa nikikasirika, nikinyanyua simu yangu moja nikisema mganga.
usije kapiga kweli. Samahani.
Ongea nao.
Naomba nikaongee na Zuu.
Kwa sababu wakiendelea hivyo hivyo mimi nitaanza kuishi kwa manyanyaso na naanza kuishi hivi kwamba hapa ninamwagiwa tindikali, namwagiwa mkojo, namwagiwa kitu gani.
Huwezi kufanya kitu chochote basi. Acha bwana, mambo ya simu ndo sitaki.
Nitafanya hivi. Nitafanya hivi.
Sitaki mambo hayo.
Nigeukie huku.
Sitaki mambo hayo.
Niongee maneno mawili. Nikisema halo mganga, mmeisha.
Hebu acha bwana. Mimi nimeishi hapa nakwambia niko naona blue blue. Kuna vitu vinafanya fanya hivi.
Sasa hivi ninayatoa, nataka akae hapa mbele kama kibuyu.
Vina salamu salamu.
Alafu kama wewe ni mwanaume, kama ni mwanaume na kutoa na kuchonga 8 shape.
Kwa hiyo unataka niende kuongea naye taxi mimi?
Kwa hiyo ongeeni tu familia, tuishi kwa amani, tusameheane. Mimi sina kinyongo na mtu, eh?
Sawa. Sawa, mimi nakusikiliza sana wewe.
Mimi nina roho nzuri, sina kinyongo na mtu. Tuchekeane, wapike nije nile, nipike waje wale. Sitaki vinyongo mie.
Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa nani, kwa nani, shoga yangu mie. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa nani, shoga yangu mie. Mama Pili, shoga yangu, basi naomba nisamehe kwa yale yote yaliyotokea. Unajua saa nyingine sisi kama binadamu tunakuwa tu tunapitiwa na mambo ya kidunia. Naomba niwie radhi basi, maana naona kabisa hapo umenikasirikia nunu nunu.
Zuu, naomba nisikilize tena kwa kituo.
Niko na kusikiliza kwa kituo chote.
Mimi sina hata ugomvi na nyie.
We.
Hata chembe.
Sasa mbona umenunia?
Ugomvi niliokuwa nao sasa hivi, niliokuwa na watu wenye ugomvi nao Zunde pamoja na Pili.
Sawa sawa.
Tena wale ndo na hasira nao vibaya mno. Yaani wewe unakuja unaniimbia, mimi na mawazo yangu nafikiria yale mazoezi nilomfundisha mume wangu kweli atayakalili?
Sasa unamfundisha mazoezi ya Baba Juma ya nini?
Namfundisha mazoezi akapigane na Zunde. Maana amemuonea, ameona hana mazoezi, ameona sio mtu wa mazoezi ndio maana amemuonea.
Sawa sawa.
Sasa nataka nimfundishe mazoezi ya mkolee wa revenge lile pambano.
Sawa sawa. Kama ni kwenye hilo shogangu, mimi niko bega na bega na wewe. Mimi mwenyewe leo ilikuwa inaniuma, haiwezekani Zunde ampige mwenzake. Nilikuwa natamani niseme kitu, sema nikaona kwa sababu huyu shoga yangu hapa sasa hivi tumenuniana, hata nikimshauri hataweza kunielewa. Kwa hiyo revenge.
Zuu, ungemuona Baba Juma Zuu, Zuu ungemuona Baba Juma. Zuu, Baba Juma kaharibika uso.
Jamani.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Baba Juma, he.
Kama vile kaangukiwa na transformer.
Yaani Baba Juma kapigika.
Jamani, he.
Sijui nikwambieje Zuu.
Ndo yale yale ulikuwa unasema punching bag.
Yaani bora hata wewe ulivyokuja at least unipe ile miujanja unaoifanyaga vile vichwa vyako vile vya nanio vile.
Vichwa vya beberu vinaitwa vile.
Ehe, vile vichwa vya beberu. Sasa akivipata na vile vichwa vya beberu. He.
Maana kile kichwa changu kikiwa kinakuja kama chepesi, ila nikikuangukia kama container limeshuka mwilini mwako.
Umeona eh? Ah. Kama umeniangukia na nanga.
Au nikupe kimoja advertise.
Ah, sasa ya advertise hiyo hapa tunatafuta ugomvi.
Haya, nakutania.
Sawa. Kwa hiyo shoga yangu, eh?
Kinakuwaga hivyo. Shoga yangu, lazima kidogo nikutest usikie maumivu yake.
Sasa ndio unanishtua. Mambo haya ghafla ghafla hiyo vipi ndugu yangu?
Haya, samahani.
Eh?
Wewe, Masantula. Ah, tulia. Sikia nikwambie kitu kimoja. Sisi wanaume tulikaa tukazungumza vizuri haya mambo, tukacheka, tukafurahi, akaishi. Si ndio bwana?
Ndio.
Lakini sasa huyu Kidunyilo yuko wapi huyu?
Hayupo, katoka.
Kwa nini anaendekeza chuki za kishamba? Eh? Wifi yake kaja anamchekea, anataka story na yeye, lakini yeye anamjibu shiti. Anaendeleza mambo yaliyopita. Kwa nini? Tutaishi katika hii nyumba, tunajenga tunabomoa.
Jamani. Kumbe.
Ndio hivyo hivyo kumbe.
Jamani. Pili mbona mimi namheshimu sana. Pili ni wa kuheshimiwa. Pili anatakiwa aheshimiwe kwa sababu advance ile tupiga ile moja inakuashiria kwamba inakuonyesha mbele kwamba wewe uheshimu familia hii.
Ni kubwa.
Usiwe na ujinga ujinga, maana ukileta ujinga ujinga tunakandamiza.
Atapotea.
Sasa kama amefikia hatua hiyo, mimi mwenyewe sijapenda kiukweli.
Kiukweli, eh.
Kiukweli sijapenda. Amekosea kumletea mambo ya kijinga mama wa familia.
Anamjibu dharau. Kwa nini amjibu dharau mke wangu mimi? Na yule ndio wifi yake.
Ina maana kuwa mtoto amekuwa sungura, yani mjanja mjanja, kwa sababu vitu vingine hata havingiliani, kwa sababu amepata kuona, ndio maana anakuwa hivi.
Mimi nimekuletea taarifa. Kwa hiyo naomba ulishikilie hilo.
Nalishikilia.
Mimi nikiongea naye nitakuja kumpiga.
Usimpige kakangu, bwana bro, mimi nitakaa naye chini nitamwambia ujinga unaofanya kiukweli hata mimi mwenyewe sijaupenda.
Nakwambia sio mzuri.
Sio mzuri. Sasa kama unafanya ujinga huo, ina maana ni binadamu wa kiasi gani?
Wewe tukianza kununia nunia na chuki chuki tutakuja kukeana sumu watu tukafa. Alafu faida itakuwa kwa nani?
Ya panya.
Hamna mtu. Mambo gani?
Simu ya panya.
Hebu kana. Hizi nazikumbuka hizi. Hizi. Si ufagia chooni. Utakuta sasa kwa muuza skrimu anachelewa. Ndio anapitia pitia afu huko mtaani mwenye.
Anawekea huo.
Shika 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 shika.
No.
Shika. Nakumbuka baadaye akaanza kutengeneza choko stick. Inaitwa nini?
Wengine tunakataga hii. Najichokonolea. Ngoja maisha.
Hili linaitwa darasa la Zuu. Baba kaa huko. Kaa hapa.
Kule msikize mwalimu.
Na kwenye darasa letu tutaenda kujifunza mazoezi mbalimbali ya kuweza kujidefend.
Sawa.
Sijui tunaelewana. Lakini zoezi letu la leo litaanza zoezi la rede.
Semeni zoezi la rede.
Rede.
Zoezi la rede.
Ewa. Ili zoezi lina tekniki mbili.
Ndio.
Tekniki ya kwanza ni kuruka, tekniki ya pili ni kukwepa. Hakuna ngumi ambazo huwezi kukwepa wala kuruka.
Sawa sawa. Kweli hilo nimekuelewa.
Sijui tunaelewana? Hebu wewe kwa mfano kama unanipiga ngumi,
Ehe. Yaani kama huko.
huku, wewe unaniambia upande gani?
Haya, twende.
Twende. Hiyo, umeona rede hiyo?
Hapo.
Hiyo, unaona hiyo?
Huko. Yaani kweli Zuu.
Umeona?
Nimeona hiyo.
Twende na wewe kwanza.
Zuu umeongea kweli. Hebu jaribu.
Baba.
Angalia.
Wai. Hiyo. Hiyo.
Bwana wewe.
Hiyo.
Wewe unakwepaje Baba Juma?
Hiyo, hivi hivi kitako juu.
Eh?
Hiyo.
Sasa hivyo satapigwa.
Hii hapa ishaiva.
Hiyo ushawiva eh?
Hii ishaiva.
Sasa tunaenda kwenye zoezi la rede namba 2, hiyo itakuwa ni kuruka.
Juu.
Kuruka juu kama swala.
Kama swala.
Kwa hiyo hapa tutafanya kama mpira hewa, lakini utakuwa unaenda wewe unaruka, sawa?
Aruke, aonekane tumuone ule wepesi wake.
Ah, sawa.
Wewe unakaa hapa, mimi nakaa hapa. Kama ni mchezo wa rede tu.
Ah, sawa.
Sasa sogea kwa hivi kidogo.
Anaweza ungeonyesha tena example labda ili niseme
Huko.
Kwa hivi.
niingize vitu vizuri. Ungeonyesha tena example.
Hapo.
Kama hivi unaruka.
Ah, yani wewe sasa ungepiga kwa sababu si bado sasa wewe hebu nionyeshe.
Sasa usimfundishe mwalimu, wewe kaa hapo.
Sasa wewe naye huyu ataweza huyu mambo haya.
Ah ah. Haya.
Ili zoezi la kuruka.
Sawa.
Mpira ninaumia.
Sawa.
Kaa kati kidogo. Hapo hewa. Nikiruka wewe unaruka huku unakwepa, unaruka huku kokote tu.
Narukia kushoto, narukia kulia. Sawa.
Haya, mpira huu hapa eh.
Sawa sawa. Angalia kukwepa kama unachelewa.
Fanya haraka haraka.
Changamka, sisi tunataka wewe uchangamke. Uwe mwepesi. Fanya kama unadaka sasa.
Huyu yumo.
Kajitahidi.
Pole teacher.
Unaona sasa unkanyaga mwalimu. Kweli haya mafunzo yatafika mwisho kweli?
Na turudi kwanza. Kwenye haya mafundisho mimi naona kama Mama Pili mumeo yuko vizuri. Kwenye kukwepa na kwenye kuruka yuko sawa.
Kuruka.
Sasa tunaenda kwenye zoezi la kiuno. Kwenye ngumi lazima pia kiuno kiwe sawa, sababu kuna zile za hivi.
Kinatumika.
Ile ukiwa unageuka hapa.
Ah, lingi.
Ringi. Kwa hiyo lazima kiuno
Lingi.
Kipinde kidogo.
kiwe kinaendaenda.
Sawa.
Ah.
Sasa hii zoezi lake lenyewe mahususi.
Mwalimu mzuri.
Hii zoezi lake lenyewe mahususi inakuwa ni ile hivi. Kama ile mitungi, mitungi, mitu.
Hii ya hivi. Mitungi, mitungi.
Sasa unapiga migumi, migumi, migumi.
Miguu.
Twende sasa. Migumi, migumi, hivi.
Miguu.
Yaani kiuno wa.
Angalia.
Sasa mbona ngumi zinashika viuno?
Hebu muangalie mwalimu, muangalie
Sawa sawa sawa.
Nisikilize mimi.
kiuno cha mwalimu kinaendaje.
Sawa.
Kiuno ni wa, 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 wa.
Ehe, umeona hiyo? Umeona? Umeona hiyo?
Sasa twe migumi, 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 migumi.
Umeona? Miguu.
Haya mazoezi ukiwa unaona kama hayana faida, lakini yana faida yake.
Yanaweka stance katika kiuno.
Naonekana.
Migumi,
Kidogo kiuno kinakuwa kilaini kidogo.
Miguu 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 miguu.
migumi, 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 migumi.
Anakatika.
Sio mbaya. Ukiwa unataka pia kujidefend, yule mtu wako inabidi umchanganye kisaikolojia, hata ukiwa unakatika sio mbaya pia.
Sawa.
Zu. Kwa staili zote Zu, nani Zunde kafa. Zunde ashakufa.
Oh.
Una uhakika 100%.
Kwa staili hizi hapa zote hizi Zunde ashakufa.
Odi.
Karibu.
Shikamoo anko.
Marhaba, jambo.
Jambo, barua yako.
Okay, asante. Tarehe 3 mwezi wa 5 SLP 226 Dar es Salaam, yahusu mpambano. Pambano. Dhumuni la barua hii kama ulivyosoma kichwa cha habari ni kwamba unahitajika katika mpambano kati ya Baba Juma pamoja na Zunde siku ya kesho kutwa. Slogani: ngumi lazima zichapwe na lazima tukupige ngumi ndoige mwe wewe. Perasu perasu ngumi ndonga. By Baba Juma. Poa! Poa! Poa!
Kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim mama, kitimtim mama, oh, ah, kitimtim mama, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. Kitimtim, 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 mama, kitimtim, mama, kitimtim, kitimtim,